Ni kwa wakati mwingine tena, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tunakutana hapa katika chaneli yetu hii pendwa kabisa kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari pamoja na matukio mbalimbali yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani lakini pia na nje ya mipaka ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Karibu sana, nikukaribishe katika meza yetu ya habari ambapo muda huu mezani Habari Kiganjani imekuandalia A to Z ya sakata la kupotea hadi kupatikana kwa mfanyabiashara mmoja aliyefahamika kwa jina la Daiso Simon Ulomi. Nikusihi sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, ungana nami, kuwa nami kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho wa habari hii ili kusudi nawe pia uweze kupata kufahamu A to Z ya sakata hili la kupotea hadi kupatikana kwa mfanyabiashara huyu anayefahamika kwa jina la Daiso Simon Ulomi, ambapo mfanyabiashara huyu alipotea tangu tarehe 11 Disemba mwaka huu wa 2024 na kisha mwili wake kupatikana katika hospitali ya Mwananyamala ukiwa mochwari. Mapema hii leo Habari Kiganjani ilipokea taarifa ya kwamba mwili wa Daiso Simon Ulomi wakutwa mochwari Mwananyamala Jumatatu Disemba 16 mwaka huu wa 2024. Ulomi aliyekuwa akifanya biashara za fedha za mitandao ya simu maeneo ya Sinza, Kijiweni na Mwenge alipotea tangu Disemba 11 mwaka huu wa 2024. Dar es Salaam. Mfanyabiashara Daiso Simon Ulomi aliyepotea tangu Disemba 11 mwaka huu wa 2024 amekutwa amekufa na mwili wake kukutwa katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Ulomi aliyekuwa akifanya biashara za fedha za mitandao ya simu maeneo ya Sinza, Kijiweni na Mwenge alipotea tangu tarehe 11 Disemba mwaka huu wa 2024, ambapo juhudi za kumpata kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro zilifanyika baada ya simu zake kuita bila kupokelewa. Akizungumza na chanzo chetu cha habari mapema hii leo Jumatatu Disemba 16 mwaka huu wa 2024, baba mkwe wa Daiso Simon Ulomi anayefahamika kwa jina la Jafet Munis amesema alipigiwa simu leo asubuhi na mke wa marehemu akimjulisha kuwa amepata taarifa kuwa mwili wa mumewe uko hospitali. Baada ya kupata taarifa hiyo, nilifika hospitali ya Mwananyamala na kukuta askari wakiwa eneo la kuhifadhia maiti. Niliwauliza wahudumu pale, hawakutaka kunieleza lolote. Niliwauliza askari waliokuwepo eneo hilo, nao wakasema wanafanya uchunguzi kwanza ndipo watatoa taarifa, amesema Munis. Amesema kwa sasa wanandugu wanakusanyika Mikocheni kupanga taratibu za mazishi. Taarifa zilizopatikana mitandaoni zimeeleza kuwa siku hiyo Disemba 11 Ulomi aliondoka Sinza Kijiweni saa 6 kamili mchana. Aliaga kuwa anakwenda Mbagala Bandari Kavu kukagua kontena lake baada ya kuitwa na watu aliodai walikuwa wanashughulikia kulitoa bandarini. Taarifa hiyo inasema aliondoka ofisini kwake akiwa na usafiri wa pikipiki akiendesha mwenyewe, na tangu siku hiyo hakuonekana tena hadi mwili wake ulipopatikana akiwa amefariki. Mungu ailaze roho ya Daiso Simon Ulomi mahali pema peponi. Mimi na wewe tuchukue japo sekunde moja kumwombea Daiso Simon Ulomi. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Sasa tuendelee. Tuendelee katika kuangazia ama tujikite katika kuangazia A to Z ya sakata la kupotea kwa Daiso Simon Ulomi hadi kupatikana kwake, ambapo umepatikana mwili wake ukiwa mochwari katika hospitali ya rufaa Mwananyamala. A to Z ya sakata la kupotea kwa Daiso Simon Ulomi hadi kupatikana kwake ipo kama ifuatavyo. Sikiliza hapa. Mwili wa mfanyabiashara aliyeripotiwa kupotea tangu Disemba 11 mwaka huu wa 2024 jijini Dar es Salaam, Daiso Simon Ulomi umekutwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa Mwananyamala, huku uongozi wa hospitali hiyo ukisema Ulomi afikishwa hospitalini hapo Disemba 11 mwaka huu wa 2024 majira ya jioni akiwa ameshafariki, na taarifa zinaonesha alifariki baada ya kupata ajali. Katibu wa afya mwandamizi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala Lydia Nzema ameiambia Ayo TV Disemba 11 mwaka huu wa 2024 jioni tulipokea mwili kutoka zahanati ya Makuburi akiwa ameshafariki, lakini police case ni kesi ya ajali. Mwili uliopatikana umepata ajali, ameshafariki. Ina maana alishapata kama ni matibabu au kama kituo cha afya alichopelekwa ilikuwa zahanati ya Makuburi. Mwili ulikuwa unknown, hatukujua ni nani na tumehifadhi kwenye chumba cha maiti. Leo Disemba 16 mwaka huu wa 2024 wamekuja ndugu, wameutambua mwili na wamesema ni ndugu yao huyo mfanyabiashara Daiso Simon Ulomi. Kuhusu taarifa zaidi za alipata ajali ama alipata ajali gani, taarifa zitakuwa mochwari, zimeandikwa na taarifa zaidi polisi wanazo. Itakumbukwa akiongea jana Disemba 15 mwaka huu wa 2024 jijini Dar es Salaam kwenye mahojiano maalum na mwandishi wa Ayo TV Bakari Chijumba, mke wa Daiso Simon Ulomi alinukuliwa akisema, tulitoka wote nyumbani tukaenda kwenye eneo letu la biashara Sinza Kijiweni saa 6 kamili mchana, tukapigiwa simu na wakala anayetusaidia kutoa mzigo wetu wa vifaa vya ujenzi kwa ajili ya nyumba yetu ambao umetoka China. Wakala akatuambia TRA wamefungua kontena, wameona kuna vitu kama vioo, kwa hiyo wakati wanakagua watashusha baadhi ya vitu, kwa hiyo ili kujitoa kwenye shida wanaomba mwenye mali awepo. Mume wangu akaondoka kuelekea Mbagala bandari kavu kwenda kukagua kontena hilo akitumia pikipiki namba MC 415 DQC aliyokuwa akiendesha mwenyewe. Kufika saa 9 alasiri, wakala akanipigia kwamba hadi sasa hivi huyu mumeo hajafika. Nikamwambia ameondoka saa 2 zilizopita, alitakiwa awe amefika. Nami nikapiga, hakupatikana hadi saa 12 jioni. Wakala ananiambia naona leo imeshindikana, nafunga hili kontena. Tukaanza kuuliza kwa rafiki zake, hatukufanikiwa. Tukazunguka vituo vya polisi na hospitali mbalimbali kwenye vyumba vya kuhifadhia maiti kwamba labda amepata ajali, kote hatukumuona. Hivi ndivyo ambavyo ilikuwa wakati Ayo TV ikifanya mahojiano na mke wa Daiso Simon Ulomi. Lakini pia Ayo TV imefanya kazi nzuri sana, kwa maana kwamba imefanya mahojiano na katibu wa afya mwandamizi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala Lydia Nzema kwa ajili ya kuhakikisha kwamba umma unapata kufahamu kwa undani zaidi kuhusiana na sakata hilo la kupotea hadi kupatikana kwa mfanyabiashara huyo aliyefahamika kwa jina la Daiso Simon Ulomi. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hii ndo habari ambayo tumekuwa nayo katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako kama jinsi ilivyo. Kuhusiana na habari hii, ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kukaa karibu na chaneli hii kwa habari zaidi, lakini pia nikusihi endelea kusubscribe.